Marioo ana uwensamu gani mpaka aitwe baba mkwe na mtu kama Kajala? Uwensamu aliokuwa nao Marioo, na kuhakikishia penzi la Paula na huyo Marioo ikipita miezi 4 bado anaitana baby, msiniite mbwa. Nimekaa pale, msiniite mbwa.
Ngoja kwanza. Wakuite mbwa ama wasikuite mbwa?
Wataniitaje mimi mbwa bwana? Mimi binadamu, wasiniite mbwa. Nimekaa pale. Umeona? Kama miezi 4 ikipita bado ni wapenzi, mimi wasiniite mbwa.
Wakuite nani sasa Ustaz Juma na Musoma?
Waniite tu msema kweli. Waniite msema kweli.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumemtafuta kaka yetu hapo kama mnavyomuona Ostaz Juma na Musoma ni mdau mkubwa wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo anakwenda kunguruma ndani ya channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania. Sisi bwana waga hatupendi kupitwa na jambo. Mnafahamu kabisa jana kulikuwepo na tukio la mwanamuziki Marioo mzee wa Bia Tamu. Alifanya mambo mazuri kweli siku ya jana akiongozana na mpenzi wake pale Paula pamoja na mama mkwe Kajala pale. Mambo alikuwa ni mazuri kweli kweli. Sasa nikaona nimtafute Ostaz Juma, yeye kama mdau wa muziki wa Bongo Flava. Je, aliona mambo ya Marioo siku ya jana ama ni aje? Bwana blaza yangu, shikamoo.
Mambo vipi?
Salama blaza, habari ya majukumu?
Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana PTV tumekuja kwako bwana blaza, kwa heshima yako tungependa utie neno kidogo ama uzungumzie kidogo kuhusu harakati za mwanamuziki Marioo.
Tunashukuru Mungu kwamba kuna vipaji vinaongezeka, vinazidi kufanya vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wanamuziki wanapotea, wanashuka. Kwa hiyo hawa wakishuka hawa wanaibuka. Sio mtu anapotea alafu hamna anayefanya vizuri. Kwa hao wanaofanya vizuri wanakuja kuchukua kurecover zile nafasi za wale ambao walikuwa wakifanya vizuri kipindi hicho. Kwa hiyo nashukuru Mungu alhamdulillah kwamba wasanii wetu sasa hivi wanafanya vizuri kama Marioo, Alikiba, Harmonize na wengineo. Kwa hiyo tushukuru Mungu alhamdulillah, japo kuna baadhi ya msanii ambaye baadhi ya watu walikuwa wakimpenda akaporomoka akashuka, sasa hivi hana mvuto kwa watu. Hatuna jinsi tutafanyaje. Kwa hiyo sasa tukubaliane na matokeo kama ndio hivyo.
Lakini Kajala anamuita Marioo ni mkwe, baba mkwe. Yaani Kajala anamuita Marioo baba mkwe.
Hilo neno Kajala hawezi kulitamka bila faida.
We.
Kwamba baba amuite baba mkwe bure bure. Thubutu. Marioo ana uwensamu gani mpaka aitwe baba mkwe na mtu kama Kajala? Uwensamu aliokuwa nao Marioo.
Lakini Marioo naye anafurahia sana kuitwa baba mkwe. Sasa kama Kajala anamuita kwa kebei, huoni kama Ostaz Juma kama unakuwa kidogo unaleta upingamizi ambao hauna maana?
Mimi sijaleta upingamizi hata kidogo. Nimesema kila mmoja yupo katika kazi yake. Kwa hiyo Marioo anafurahia kuitwa baba mkwe, lakini baba mkwe haitakuwa siku zote, haitakuwa milele. Haitakuwa milele, bado miezi kama mitatu tu. Mimi nakwambia hivi.
Bado miezi mingapi?
Na kuhakikishia penzi la Paula na huyo Marioo ikipita miezi 4 bado anaitana baby, msiniite mbwa. Nimekaa pale, msiniite mbwa.
Ngoja kwanza. Wakuite mbwa ama wasikuite mbwa?
Wataniitaje mimi mbwa bwana? Mimi binadamu, wasiniite mbwa. Nimekaa pale. Umeona? Kama miezi 4 ikipita bado ni wapenzi, mimi wasiniite mbwa.
Wakuite nani sasa Ustaz Juma na Musoma?
Waniite tu msema kweli. Waniite msema kweli. Waniite msema kweli. Hivyo tu.
Lakini kitendo cha Kajala kumuita baba mkwe ambaye ni Marioo, maana yake kwamba mama kama mama ameshamaliza kabisa mambo yote na Marioo.
Hela inaingia mfukoni, pesa inaingia, yani Kajala hawezi kumuita baba mkwe for nothing. Nikuulize, kwa uwensamu upi Marioo aitwe tu baba mkwe? Kajala na mwanae mashallah alhamdulillah.
Kwani pale Paula akapata handsome kwa Marioo? Sasa amepata mapenzi ya kweli kwa Marioo.
Nimekwambia kuna ni wapo kazini brother. Yaani ile neno nafikiri hapa tumeshamaliza. Wale wapo kazini na Marioo yupo katika kazi yake ya kuimba muziki na kutumbuiza watu, na hao wapo kazini.
Ndio kama hivyo. Kila mmoja yupo kazini kwake. Hakuna mahaba pale. Lakini ndio maana nikakwambia hivi, ukitaka kuamini unajua maana mahaba, mapenzi. I see. Mapenzi. Waarabu wanaita al-ishqu. Wanaita al-ishqu. Al-ishqu ni mahaba yale ya ndani. Japo hili neno nilotumia al-ishqu ni neno la ndani kabisa. Watu wengi wamezoea mahaba, al-hubbu au unasema mapenzi ni al-hubbu au al-mahabbatun. Sasa al-ishqu ni mahaba kutoka ndani sana kumpenda mtu. Sababu ya mapenzi huwa ni sababu kuu mbili. Kwanza ni uzuri wa kile kitu unachomuona kwa yule mtu. Yaani kuvutiwa na uzuri wa yule mtu unayempenda. Alafu moyo wako uelemee kwa yule mtu, upondokee kwa yule mtu, utamani kumfikia. Hayo ndio mahaba ya kweli.
Yaani unazama kabisa mzima mzima unasema.
Hayo ndio mapenzi ya kweli. Lakini sio mapenzi tu ya kwenda kusimama kwenye majukwaa watu waone mtrendi, mzungumziwe kwenye vyombo vya habari. Sio mapenzi hayo. Yaani wasanii, na naomba niwaambie wasanii wasifikiri kwamba Watanzania ni wapo wapo tu, unaweza kuwadanganya kwa kitu haraka haraka eti tukakubali. Tunajua nini kinachoendelea. Yaani naomba wafanye movie action zao wakijua kwamba Watanzania wana akili. Sisi tuna akili timamu.
Sasa lile kisi la Paula kwa Marioo ni uongo kweli mzee baba?
Brother, baada ya hiyo miezi 4 niliyokupa utaniona mimi niko na Paula. Vipi mzee bwana, cheka peke yako na matatizo.
Watazamaji wanacheka.
Mpiga picha acheka peke yake. Usio kama mtu kumbe ana matatizo bana. Sasa mtu anakaa anaanza kucheka peke yake. Si, basi waelewi.
Okay.
Eti mzee, mbona cheka peke yako nini? Nini tatizo? Ah, kumbe uko huku. Tuendelee bana.
Lakini wengi wanasema kwamba ni muda wake, ni muda wao, yani Paula na Marioo ni muda wao. Vijana wadogo hawa tuwaache wa enjoy mapenzi yao.
Hawa basi acha waenjoy, lakini mwezi wa 9 subiria na mimi pia. Utakuja kuchukua interview hapo, utamuona Paula anapika chai pale.
Lakini wasemaga
Na mimi nitaitwa baba mkwe.
sio jambo jema kumtabiria mwenzako mabaya.
Sisi unajua maana hikma. Kuna hekima. Hekima kwa Kiswahili, hekima wanapenda kutumia Arabu, lakini Kiswahili maana ni busara. Umenifahamu eh? Tuna uoni wa ndani. Kwa hiyo tunajua sisi, kwani hata sisi mapenzi tumeyapitia bwana, kwani hatujui mapenzi? Hata sisi tuna mapenzi wetu. Tunajua kwamba huyu ananipendea pesa, huyu ananipenda kweli. Yaani sisi tunajua watu wenye mapenzi ya kweli. Kuna watu wanaweza kuja kwa Ustaz Juma Musoma, anataka pesa lakini hana mahaba. Hana mapenzi ya kweli. Ndio Ustaz Juma Musoma, ngoja nijiweka, najipachika, najua Ustaz Juma nitaishi vizuri, nitakula vizuri, nitanunuliwa hiki, nitanunuliwa hiki. Umeona? Lakini hakuna mapenzi ya kweli. Umeona? Kwa hiyo ndio tunajua, kwa hiyo tunajua uwe ina msimu.
Mzee wangu, huenda ukaja kuaibika hiyo miezi 4 ikipita.
Sasa kama sijawahi kuaibika huko nilikotoka, nitakuja kuaibika kwa miezi 4.
Bila shaka watu wanaweza wakakuona Ostaz Juma kama umechanganyikiwa hivi, ama Ostaz Juma umevurugwa, kwamba Ostaz Juma umevurugwa, haya mambo ambayo unaongea.
Kwa hiyo umekuja kumhoji mtu aliye data, si ndio?
Hizo ni comment ambazo watu wanaweza wakazitoa pale.
Sasa hiyo comment umetoa wewe, sio watu wanaweza kutoa comment hizo. Hakuna mtu anaweza kutoa comment kama hiyo.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania